Good morning. Good morning. Good morning. Yani ndio naamka hivi. Good morning guys. Ndo naamka hivi. I don't have filter. Sijanawa uso. Sijafanya chochote. Yani I look so beautiful.
Tatizo la kutokujiamini limekuwa ni shida sana kwa wanawake wengi, lakini pia hata ukija kwa upande wa wasanii ama watu maarufu, kumekuwa na hako kagonjwa fulani hivi ka kutokujiamini kwamba mtu hauwezi ukaposti picha without makeup, hauwezi ukaposti picha bila kuweka mafilter pale, jambo ambalo hata mtu akija leo hii akaweka picha yake pale muonekano halisi bila filter ama makeup, kuna watu wengine watamkataa, watasema hapana, huyu sie, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitafuta hali ya kuonekana yeye ni the best, mrembo, mzuri na issue nyingine kama hizo, na huo uzuri unaletwa na filter na makeup. Mtu huwa hajikubali kabisa na kujiamini vile ambavyo alivyo. Sasa hapa nataka kuzungumza kitu gani? Faymah vitu vingi sana vimemkuta katika maisha yake, and I can say mpaka sasa hivi yupo na depression, lakini ni mtu ambaye amekubali matokeo. Ni mtu ambaye yani tuseme anayaishi maisha yale ambayo hata wewe mwenyewe kwa mfano ungetokewa na vitu ambavyo vimemkuta Faymah ama mtu yoyote ambaye alishapitia hali fulani hivi akajikuta yeye si mtu, katika hali ya kujirudi na kukaa katika mstari vile ambavyo alikuwa awali, inachukuaga muda mrefu sana. Na wengine huwa wanapotea kabisa katika reli kwa sababu anajiona kabisa mimi sifai tena, sina thamani, nitarudije kule ambapo nilikuwa wakati kila mmoja ananiangalia kwa mtazamo tofauti na ishu nyingine kama hiyo. Kweli imekuwa ni jambo zito sana, lakini Faymah alichokifanya ni amekubaliana na amekubaliana na matokeo. Akusema okay, limetokea basi mimi ngoja niende. Na hiyo kukubaliana na matokeo ni mojawapo ya njia 10 za kujenga uwezo wa kujiamini, za kujenga uwezo wa kujiamini. Hii ni kwa mtu yoyote sasa. Unaona, hii ni kwa mtu yoyote, iwe ni star, iwe ni mtu wa kawaida, kwa sababu huenda hata wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi upo katika hiyo kitu kwamba ilikuja tu ikatokea kitu fulani kikakutoa kabisa kwenye mstari na kushindwa kujiamini. Kwa hiyo pia nitakusaidia hapa ili uweze kutengeneza uwezo wa kujiamini ama kujenga uwezo wa kujiamini. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo? Namzungumzia Faymah kwa sababu kabla ya kukugaia hizo njia 10 za kujenga uwezo wa kujiamini, ngoja kwanza nikupitishe hapa kwa Faymah kidogo, nikwambie kitu ambacho amekifanya kupitia Insta story yake bana. Faymah amerekodi video ama ameposti clip video kama tatu hivi, slide kama tatu hivi kule Insta story mapema kabisa alivyoamka asubuhi. And of course sio mapema sana, Faymah sio ameamka saa 5 ile sijui saa ngapi ndo aliamka akarekodi hizo video na kuzungumza kwamba ndo nimeamka sasa, na akisema kwamba hapo ni no filter, hajafanya chochote, na maana hakuswaki wala hakunawa uso, yani alivyoamka ndo vile vile amechukua simu na kujichukua, akituonyesha namna fulani ambayo kuna watu wanamdharau na kusema kwamba yeye labda hana muonekano mzuri na ndio maana labda Rayvanny ameamua kumwacha na kwenda kwa Paula, ama sababu nyingine ambazo watu wanazihisi, unaona. Lakini Faymah ameonekana ni mtu ambaye anaendelea kujikubali kwamba ameamka, hana makeup, hana filter na anajiona kwamba ni beautiful, unaona, ako beautiful kabisa. Ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa awe nalo. Sio unaamka tu wewe unaanza kwenda kujiangalia kwenye kioo, nikoje nikoje vipi? Mtu hata akigonga hodi hivi lazima utafute kioo kama dakika 10 hivi, nakuja nakuja, kumbe unajiangalia kwenye kioo ili uweze kujua kwamba niko vipi niweze nikatoke. Wengine yani hapo hiyo nakuja watakusubiri hizo dakika 10 ni mpaka wahakikishe kwamba wamenawa vizuri uso, wamepaka hata poda kidogo, ndio wameenda wamejipulizia viperfume kidogo, ndio wanatoka nje kumfungulia mgeni, jambo ambalo unatakiwa uishi katika hali ya kujiamini muda wowote ule. Tumemwona hata napendaga sana kumchukulia mfano nani yule Loveness wa Jua Kali. Ni mtu ambaye anajikubali sana na muonekano wake, na nakwambia hataki kupungua pale. Na hata the way anavyoongea, maisha yake, life yake kwa ujumla, lifestyle yake kwa ujumla, sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuyaishi maisha yake. Lakini amejiona yes I can, na vile muonekano wake ndio umemweka katika nafasi ambayo yuko nayo sasa hivi. Nimemwona hata juzi kati Sonia Monalisa, mtoto wa Monalisa, alivyokuwa amezungumza kupitia Insta story yake kujiamini kwamba kuna wengine wanamwambia sauti kama anakoroma, lakini she don't care. Ndio hiyo hiyo sauti ambayo inamfanya aimbe sasa hivi na kuendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo Kuna ile hali fulani hivi ambayo mtu unatakiwa ujikubali wewe mwenyewe jinsi ulivyo, lakini kubaliane na matokeo kwamba kuna watu wanakuona hivyo, lakini usichukulie kama ni ugonjwa fulani hivi kwamba yani yes, hapa yani sitaki tena kufanya chochote ama sipaswi ama siwezi tena nikasimama, kwa sababu kila mmoja anaangalia kwa namna ya utofauti ambao mimi mwenyewe, yani hata mtu ukitembea hivi unatamani wewe unaangalia chini tu hivi mpaka unajiweka mwenyewe ulemavu wa kuwa na kibiongo, au unatembea upande upande kwa sababu haujiamini kwamba mwenzangu akiniona kule sijui yani unabadilisha hata njia, jambo ambalo jamani lakini unapokuja kwenye swala la kujiamini bana, ni vigumu sana kueleza moja kwa moja kujiamini maana yake nini, unajua. Lakini mtazamo wa wanadamu wengi sana juu ya namna ya wenzake wanavyomchukulia ndio inaweza ikawa njia rahisi ya kutafsiri neno kujiamini. Ikiwa utajilinganisha na wengine na hatimaye ukajihisi aibu, ujue basi kabisa unakabiliwa na tatizo la kujiamini. Hii tafsiri kubwa inatoka pale, yani mitazamo ya watu wengine, yani kwako wewe, yani kwamba juu ya yani vile wenzako wanavyokuchukulia. Endapo basi utajihisi aibu ukijilinganisha na wengine, basi jua kabisa hapo una shida. Lakini kimsingi yani kuna mambo mengi yanayoweza kumfanya mtu asijiamini mbele za wenzake kiasi cha kujiona duni kwa hili ama lile, na wakati mwingine hali hiyo humfanya ashindwe kabisa kufanya hata mambo ambayo anajua kwamba amekuwa akiyafanya kila siku. Ndio maana hata Faymah aliporudi kwenye mtandao kule akasema yes, ngoja nirudi kwa mitutu na bunduki, wajue kwamba yale yalikuwa wala hayaniumizi. Mimi nimerudi sasa hivi na ni vita tu kuendelea mbele mpaka pale status yangu tena itakaporudi, lakini pia mpaka pale watu watakapoanza kunanilia, kuanza kunifikiria, kuacha kunifikiria nini negative na issue nyingine kama hizo. Tunamuona sasa hivi Faymah ni mtu ambaye anaendelea na stylish zake, na mara nyingi anajisifia kwamba yeye ni the best girl ambaye ana dress well, anapendeza more than others, anajiamini, unaona. Kwa hiyo bana, kisaikolojia huu ni ugonjwa, yani kutokujiamini ni ugonjwa ambao unaweza ukaathiri uwezo wa mtu kibiolojia, nikimaanisha kwamba mtu anaweza kuwa si mlemavu wa miguu lakini akatembea mbele za watu upande upande kwa sababu tu hajiamini, na anaweza kuwa na akili lakini akajikuta hawezi kuzitumia kwa sababu ya kwenye kujiamini, yani si mwenye kujiamini. Yani unajikuta yuko mbele za watu anashindwa hata kuchangia hoja kwa sababu tayari ameshajitoa kwenye ule uwezo wa kutojiamini. Anaweza akawa na akili tu hivi lakini akajikuta hawezi kuzitumia. Kwa hiyo kama ilivyo kwa wagonjwa wengine, yani magonjwa mengine kuponywa kwa tiba na ishu nyingine kama hizo. Kwa kuna mambo, kuna misingi fulani hivi kama 10 hivi ama njia kama 10 hivi za kutengeneza uwezo wa kujiamini. Ngoja nizikumbuke kwa haraka haraka niweze kukupatia kidogo, lakini kuna mojawapo ya mambo hayo ni kuchagua mavazi. Nimeona pia hata kwa Faymah na watu wengine pia ambao kadhalika wanakutana na hii issue ya kutokujiamini. Mara nyingi sana kuvaa pia, japokuwa mavazi hayamtafsiri mtu moja kwa moja katika hali ya mtu aliyokuwa nayo, lakini katika lugha ya mawasiliano yasiokuwa na sauti, uvaaji ni utambulisho. Yani uvaaji wa mtu ni utambulisho wake. Kuchagua mavazi. Mavazi, ingawa mavazi unajua hayamtafsiri mtu moja kwa moja. Yani hali ya mtu haitafsiri kwamba huyu mtu anashindwa kujiamini ama ni vipi, lakini katika hali ya kawaida tu ama katika lugha ya mawasiliano yasiyokuwa na sauti ya uvaaji, yani kwa mtu wa mtu, yani ni utambulisho wake tosha. Hivyo mtu ataka mazingatio uvaaji unaokubalika katika jamii, yani mtu kama azingatie uvaaji unaotambulika katika jamii ama unaokubalika, anakuwa katika wakati mgumu wa kujiamini, hasa kama akilini mwake yeye mwenyewe atatambua kuwa amevaa vibaya. Kwa hiyo sometimes unatakiwa uvae vizuri ili utengeneze ile namna fulani hivi ya kwamba hata nikisimama mbele ya watu, yes, najiamini kwa sababu sina baya lolote. Kwa hiyo haina maana kwamba yani kwamba mtu anataka kujenga hali ya kujiamini lazima achague mavazi yanayoonekana na mazingira yawe na mavazi ambayo yenyewe akiyafikiria hayatamfanya ajione tofauti kwa wenzake. Mavazi hujenga muonekano jamani, yanajenga muonekano. Ukionekana vizuri mbele za watu utajiamini. Hivyo kuwa makini na uchaguzi wa mishono na nguo unazovaa kila siku ili tu usijione wa tofauti na kitu cha ajabu kwa mbele za watu ukashindwa kujiamini ama kutengeneza uwezo wa kutokujiamini wewe mwenyewe. Lakini pia kuna hii shida nyingine hii ya muonekano sahihi, na hapa pia hii pia ni njia mojawapo ya kujenga uwezo wa kujiamini. Muonekano sahihi hata pia Kwa Faymah nimeliona. Umeona tu hapo kaamka asubuhi anaanza kukwambia, oh, hey, I'm looking beautiful jamani, without filter, without makeup na issue nyingine kama hivyo, lakini bado naendelea kuonekana vizuri. Hii ni namna ya mtu mwenyewe anavyoweka mwili wake. Linaweza kuwa ni tatizo la kumfanya ashindwe kujiamini. Kwa mfano, mtu kama si mlemavu lakini akajikuta anatembea miguu pande, mabega juu, kichwa chini, au juu sana, au kutembea akiwa anadundika kama mpira, ni vibaya kwa vile kitaalamu huchangia kumuondolea mtu ujasiri mbele za watu. Na hayo yote anafanya kwa sababu amekutana na watu. Yaani kwamba mtu akuta anatembea mabega juu, anatembea miguu pande, yaani anashindwa kutembea vile ambavyo yeye ameumbwa. Kwa ushauri wangu ni kwamba mtu anatakiwa kuupa mwili wake umuhimu wa kuweka kama alivyoumbwa. Haifai kuwa mtu wa kuinama na kuficha ucho, I mean na kuficha uso, kusimama tege, pale unapoitwa au kuwa na yani kuwa na watu ama kuwa mbele za watu. Kwa hiyo si vema pia jamani kujipapasa papasa mwili au kutazama pembeni, kungatangata kucha, sio vizuri. Ni vizuri kila mtu kulinda muonekano wake halisi kabisa wa asili mbele za wenzake. Usitafute kitu kingine na kutengenezea uwezo wa kutojiamini. Umeitwa hata kama na bibi wako, tulia, bana. Kuwa mkakamavu, jiweke vile ambavyo ulivyo, ili end of the day akikukubalia asione vitu vya tofauti ambavyo ulivyoonyesha day one, alafu siku nyingine ukawa hauvionyesha, najua kabisa hapa huyu alipretend, na kupretend huko alikuwa hajiamini, yeye mwenyewe hana uwezo wa kujiamini. Lakini pia kuna hii issue ya kujizoeza kujiamini. Unaona? Yaani kujizoeza kujiamini mara kwa mara pia inaweza kukujengea uwezo wa kujiamini vizuri, lakini pia kukubali matokeo, kukubaliana na matokeo. Ifahamike kuwa ukiwaza kwa kina sana juu ya mahitaji yako, yaani kwamba zao litakalofuata hapo ni akili kukuletea sababu za kushindwa kufanikisha mambo ambayo wewe mwenyewe unayataka. Sababu hizo ukizipa nguvu sana ya kuziwanza zitakupa jibu la haiwezekani. Kwa sababu wewe mwenyewe ujikubali. Sasa unaona kuna ile hali fulani hivi mtu atakiwa ujikubali kwa wewe mwenyewe ulipo pale na uwezo wako. Lakini ukitaka maisha ya juu pale wakati huwezi kuyafikia, wakati unajua kabisa jibu litakalokuja hapo ni haiwezekani kabisa. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo yenye mlango huu wa kutokufanikiwa, uwezo wako wa kujiamini hushuka na kujikuta unashindwa katika mambo uyafanyayo katika maisha. Lazima mtu akawa na wakati wa kuachia mawazo yake kukubaliana na matokeo aliyopo nayo kwa wakati huo hapo, na issue nyingine kama hizo. Lakini pia yapo mambo mengi sana. Lakini pia issue nyingine ni kuzungumza bila aibu. Na mkuta mtu sawa yupo na mapungufu, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, unajua mapungufu yapo tu. Lakini kuna ile kuzungumza pia bila aibu, ukiachana na kukubaliana na matokeo the way you are na uwezo wako, kuna kuzungumza pia bila aibu. Tumeliona hivyo kwa watu wengi sana ambao wana ile hulka ya kujiamini. Na namzungumzia leo Faymah, kwa ngoja tuonyeshe hata mfano kwa huyu Faymah. Zungumza bila aibu. Ukimya kupita kiasi na unajua ni tatizo, eh? Hasa pale inapokuja swala la kuogopa kuzungumza mbele za watu kwa hofu ya kuonekana hujui. Kwa mfano, wapo wanafunzi wa masomo mengi wanapokutana katika vile vikundi vya mazungumzo ama naita nini group discussion, huwa hawapendi kuzungumza, wakilenga kujificha, yani kwamba wanajificha na aibu inayotokana na labda na udhaifu wao katika uelewa na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo utakuta wanaogopa kabisa hata kuchangia mazungumzo na wengine na issue nyingine kama hizo. Kwa hizo zote ni hasara za mtu kutoweza kujiamini. Inashauriwa kwamba ili mtu aweze kujenga hali ya kujiamini, ni vema akajenga mazoea ya kuongea mbele za watu pia ni hata ile bila aibu ile kwamba unatengeneza yani unatengeneza yale mazoea ya kuongea mbele za watu bila aibu. Kwa hiyo pia hiyo inakutengenezea uwezo mzuri wa kujiamini. Lakini pia kuna kujenga afya yako vizuri kwa mazoezi nini. Hiki kipengele bana ni kizuri sana, ni muhimu sana. Yaani kwa mtu anayetaka kujenga hali ya kujiamini, unajua kukonda sana pia ama kunenepa sana kunaweza kumfanya mtu akajiona wa tofauti hata kimavazi, kimuonekano. Sasa unakula sana, unanenepa sana kiasi kwamba hata ukivaa nguo alafu ukijithaminisha na mwenzio kule unajiona jamani, mbona imekuwa tofauti? Japokuwa kuna wengine wanakubaliana na miili yao, ila jamani, hapa kujenga afya ya mwili pia kuna umuhimu sana hapa, kipengele cha kulinda afya. Yaani unapoteza uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo mtu unashauriwa kama unakonda basi hakikisha unakula vyakula vyenye vitamini ili kufanya mwili wako usiwe kituko kwa wengine. Hali kadhalika na kama unanenepa basi fanya mazoezi ya kupunguza mwili wako. Bana, tafuta ile afya yako ili iwe na nguvu za kufanya mambo kwa umakini na kujiamini. Jamani, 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 jamani. Mimi ni hayo tu. Hii hapa sio kwa mastaa tu ama kwa watu maarufu, bali hata wewe pia ambaye tayari umeshapoteza uwezo wa kujiamini, kuna mambo mengi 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 ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kujenga uwezo wako wa kujiamini, kama hivyo yani kwamba yani kuzungumza mbele ya watu Bila aibu na ishu nyingine kama hizo, lakini pia kukubaliana na matokeo na nanilia, kujizoeza, kujiamini, muonekano sahihi, kuvaa vizuri. Kujiamini hata unapotembea mbele za watu, usitembee kama sijui kitu gani huko. Tembea kwa kujiamini, usitembee miguu pande, usitembee mabega juu. Yaani vile kwa kuwa umeumbwa ni mrefu basi unaweka kibiongo ili usionekane tofauti na wenzako jamani. Si ndivyo ulivyoumbwa? Anyway, hebu drop comment yako juu ya haya, lakini pia na Faymah namna ambavyo bado anajiona yeye yupo katika nafasi yake ile ile ambayo alikuwa nayo mwanzo, lakini zaidi na zaidi anakuambia hata akitoka kuamka bado ako beautiful, hata bila makeup, hata bila filter, yeye anabaki kuwa na mng'ao.
Good morning.
Anyway, je, wewe ukiamka asubuhi ghafla mgeni papo, au labda tu ndo umelala siku na boyfriend wako?
Good morning. Good morning. Yani ndio naamka hivi.
Unajua kuna watu wengine wakilala na maboyfriend zao bana, wakiamka tu wakikurupuka, basi watatafuta namna ya kujiangalia ili wakute wako safi.
Good morning guys. Ndo naamka hivi.
Hata mwenzake akiamka muda huo amkute da, unajua bana kuna zile sura za kutoka kuamka inakuwaga da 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 da.
I don't have filter. Sijanawa uso. Sijafanya chochote.
Anyway, hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii.
Yani I look so beautiful.
Sina la ziada. Mary Joseph.
Good morning. Good morning. Good morning. Yani ndio naamka hivi. Good morning guys. Ndo naamka hivi. I don't have filter. Sijanawa uso.